One minute tafadhali.
Haya, twende. DJ, DJ, DJ. Haya, Tana River, hebu mikono tuone, tuone salamu na kura za William Ruto. Haya, harambee! Harambee! UDA! UDA! Bas, kwa sababu ya muda nitachukua muda mchache tu kuzungumza. Kwa majina naitwa Senator Anwar Loitiptip, Senator wa kaunti ya Lamu. Mimi niko na maswali mawili tu. Nimetumwa salamu na wananchi wa Lamu. Na nadhani mmemsikia vizuri Governor Issa Timamy alivyosema. Kule Mpeketoni, Witu, Lamu Town, Kizingitini, wallahi bilahi tumeamua rais wa tano ni His Excellency William Samoei. Sasa mimi nimeulizwa na wananchi wa Lamu, nikuje niwaulize, kati ya nyinyi na sisi ni nani ambaye atapiga kura nyingi sana ya naibu wa rais? Hakuna bwana, mtushindi bwana, mtatushinda. Basi ningependa kwa heshima kubwa sana tutembee na His Excellency William Samoei Ruto, tuijenge hii Kenya. Kabla nimalize, nyinyi hapa ni wafugaji, si ndio? Na mimi pia ni mfugaji. Kati ya ndume mzee na ndume kijana, ni gani ambaye inaleta manufaa kwa boma? Ni gani inaleta manufaa kwa boma? Na mkiangalia taswira tu ya Raila Odinga na William Ruto, ni nani anafaa kuwa rais wa Kenya? Ni nani anafaa kuwa rais wa Kenya? Mliona ule mzee wa kitendawili ameenda UK, England, mkutano ya masaa 2, amemeza Panadol na amesinzia. Huyo anaweza kuwa rais kweli? Sasa na William Ruto ameenda mkutano na akakuwa ranked the first ever president in terms of ratings kwa sababu ya kazi yake na ushupavu yake. Mimi ningependa wananchi, kama kijana hapa, tutembee na naibu wa rais, tutembee na William Ruto. Kenya mzima imekubali. Tana River mtashindwa? Mtazimia kweli nyinyi? Mtakubali kuzimia? Mmesema aje Tana River hamufanyi nini? Tana River hamfanyi nini? Hebu nione kura ya William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Bas, na rafiki yangu, baba yangu, mzee wa hii boma, Hussein nani? Hussein nani? Hussein nani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asanteni sana wananchi. Msindikeni sana wananchi.